Amejenga siasa yake na kutusi familia ya Raila Amolo Odinga na kutusi watu wa Nyanza. Aliita Raila Amolo Odinga mchawi, akakuja pale Mount Kenya akatuconvince, akatuambia before sisi alikuwa anafanya kazi na Raila Amolo Odinga, akamuita mchawi. Sasa the guy is busy nominating each and every person wa kutoka kwa Jaramogi family. Alianza na Jaoko Oburu, akaanza na Rosemary, I mean huyu madamu wa huyu mdogo wa Winnie Odinga. Sasa hii nao nimeona ametransfer Ababu Namwamba akampeleka Uganda ati you want to contain the legacy of Raila Amolo Odinga by pressing Mama Ida kwa hiyo kiti.
Wewe nikipigana kwa hivyo information ya watu.
So mimi nataka kuambia mama yetu, Mama Raila, mama,
Member, and I want to correct member. Can you give me a chance?
Okay. What's your point of order, Mr. Okanga?
Mr. Speaker, niko na point of order kwa members na lazima hii bunge ikuwe neutral kwa watu wote. Member ameanza kusema ya kwamba Mr. Ruto alijenga siasa yake kupitia familia ya Raila Amolo Odinga na Wajaluo, na akatusi Raila Odinga mchawi, akajijenga. Pia watu wa Mount Kenya hao na Ruto ni the same, walitusi Raila kehe. So asilete hapa kuconfuse watu hapa, hao na Ruto ni the same.
Sasa hiyo ilikuwa nini?
To the member on the floor. The member on the floor is focusing on how wanaweza kuunganisha Jaluo na Kalenjin. Kwa sababu ya nini? Remember the same Ruto was against Kikuyu in 2007. Na aliongea mbaya juu ya Kikuyu. Kwa nini usiseme? Kwa nini usiseme?
Hakuwa amezidiwa.
You cannot be biased.
Mr. Speaker, nimeanza kusema hivi.
Hadi
Information yenu amesikia. Member, continue.
Nimeanza hivi, Mr. Speaker. Najua
We are consuming more time. We are not here to quarrel. We are not here to quarrel. We are here to listen.
mnapotea. Mr. Speaker, these are just distractors. I'm not entitled, I'm entitled to my monopoly. Kama uko na different opinion, raise your hand, come project your voice here. Mr. Nuru Okanga, kindly. Mimi nimetumia jina na nimesema hapa. Huyu jamaa tulifanya naye kazi miaka 10 kama watu wa mlima. Alituambia hao ni watu wa kung'oa reli, washafanya kazi na yeye. Nimetumia statement kama hiyo. Number 2, hapa nyinyi mnajua the one who rattled with Raila Amolo Odinga ni William Samoei Ruto. Wacheni kujifanya sahi ya hypocrisy. Now that you have been accommodated by William Samoei Ruto. What William Samoei Ruto is doing is pure science. Na kila mtu hapa anajua. This is the time anataka ku contain the Odinga family. Because he thinks, I'm sorry to say, William Ruto, he thinks that the only way to contain the Luo community is to divert the attention of Jaramogi family. Na nawaambia saa hii. Na that's why mimi nataka kuambia hata hii ODM. Wacheni kufanya sarakasi mingi sana. Ingieni tu mkiwa wote. Siasa ya Kenya ni just a competition. Hatunanga shida na nyinyi. Nataka muingie nyinyi wote. 2027 tumenyane. This time mkitushinda tuta agree. But my point was purely Raila Amolo, Mama Ida Odinga has been contained by William Samoei Ruto. Aende pale amend the ODM party, aingie. That is all. That's my pure opinion. Ya mwisho, Mr. Speaker, because I was distracted here. Kuna hii point ya watu wa Northeastern. Na watu wa Northeastern nataka niwaambie hivi. Hebu jaribu kusettle your mind. Just listen to what Rigathi Gachagua is saying. Tuache siasa mingi sana. It is very shameful for a governor of Mandera County anakuja anajenga pale apartment ya 2.4 billion, whereas watu wa Mandera student wanasomea chini ya miti. Nimeona huyu jamaa anaitwa Adan Keynan from 207 as a member of parliament, but Eldas constituency is the worst constituency reserved for a single person who is Adan Keynan.
Juzi Rigathi akaongea, you purported ilikuwa siasa. Now show us. Northeastern wanapewa pesa inaitwa Equalization Fund. Si tukipewa pesa moja kama hapa Nairobi, wao wanaongezewa ingine. Wako na affirmative, wako na equalization na wako na pesa ya county. Where's the development? That region iko nyuma zaidi. Sasa tuko around 15 years from the inception of devolution. Lakini ukienda pale kwao vita now and then. These leaders, they must be tamed for accountability. We are all Kenyans. We want to invest there. So wakati Rigathi Gachagua anaongea, settle your mind, digest what he is saying. Wachani mambo ya siasa mingi. Ya mwisho.